Alikuja OCS kituo cha Nyakato, tulikuwa naye pale na askari mwingine ambaye namfahamu kwa jina la Ndunguru ambaye ni afisa wa polisi kata. Tulikaa pale. Baada ya hapo alikuja mwandishi wa habari pale kuwahoji. Baada ya kuingia pale walitawanyika. Baada ya hapo sasa kamati kuja juzi, ndio wakaja jana mabaunza. Mimi niko Magu na kaka yangu huyu akawa hayupo. Walifika kuingia ndani kutoa wao wenyewe kila kitu na kuanza kupiga nyumba, na maaskari kituo cha Nyakato, wengine kutoka kituo cha Kati Central. Kweli nyumba kama mnavyoziona hivi, hatuna pa kulala mpaka sasa hivi, na tuko watu zaidi ya 30, hatuna pa kulala. Tumekuja walipoondoka wale ndio wakaja mgambo hao mnawaona, wanasema wakaja na silaha yao, tumekuja ili eneo mtoke, msionekane hapa. Ikabidi tutii sheria bila shuruti, kwamba hata vitu vyetu kuvipeleka hatuna. Unaona, tukatii tusilete vurugu wala nini. Lakini mpaka sasa hivi naongea hapa, naibu waziri wa ardhi hili swala analifahamu, liko kwenye ofisi yake. Waziri wa ardhi mwenyewe Jerry Silaa analifahamu na maelekezo aliyatoa, lakini anapotoka tunazidi kunyanyasika.
Mimi hapa nimezaliwa, nimeanza kuishi nikiwa mdogo na mpaka sasa unavyoniona niko hapa. Jana muda kama wa saa 2 mimi nimetoka hapa nikaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani mimi nimekaa kama ndani ya lisali moja, nikapigiwa simu, naambiwa na habari gani? Nikasema mimi sina habari yoyote. Naambiwa mbona huku watu mji wote umejaa maaskari na watu wamekuja mabaunsa wanatoa vyombo ndani. Sema kwa sababu gani? Wanasema wanakuja kubomoa nyumba. Naona na kubomoa nyumba kwa nini? Mbona mimi sijui na wala sina oda ya hivi kwangu wanakuja kubomoa nyumba. Sema hata saizi ukirudi utakuta mji mzima wamejaa na wanatoa vyombo ndani wenyewe. Nikawaambia waache watoe. Unaona, sisi hatuna nguvu za kuwakataza kama wamejaa pale maaskari, hata kama nikirudi sina muda wa kuwatoa. Mimi nikaona niendelee na mambo yangu, na kweli nimekuja mimi nimefika muda kama wa saa 12 nikakuta kama unavyoona hivi waandishi wa habari, nyumba zote zimelala, vitu vyote viko nje, sisi wenyewe hatuna pa kwenda. Unaona, wazazi wetu hawa hapo makaburi hayapo, wamezikwa pale, ndio walikuwa wenye mali, wamekufa miaka 50 iliyopita, na mpaka leo unapotuona hivi tunanyanyasika hapa, hatuna pa kwenda.
Umekuja tu ghafla bila kutoa notice wala kitu chochote. Kwa jinsi sisi tunavyofahamu, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Hawa kwanza ni majirani zetu, ni wenyeji wa hapa muda mrefu, wamekaa katika hili eneo lao, na watu wa Islamia walishindwa kulichukua mapema. Ina maana wangewafidia mapema, wangelichukua kwa bei ndogo sana, lakini walishindwa kufanya hilo. Sasa tamaa zimewashika mpaka na hii kesi wameiendesha kwa muda mrefu sana, ni miaka mingi, miaka 20 na unaona, na inavyoonekana zimetumika njia ambazo sio rasmi, zisizo sahihi. Unaona, na jana watu wamekuja, sisi kama serikali ya mtaa hatukushirikishwa, hatukuambiwa kwamba kuna ubomoaji sehemu fulani, wala barozi hajui hilo swala. Na hii familia ni familia kubwa sana ya watu karibia 30 na nyumba zilizovunjwa hapa ni nyumba karibia 10 au 7. Watu hawana sehemu ya kulala, hawana chakula, hawana kila kitu. Ndio.
Nataka serikali itusaidie baba, hao watoto wataishije, watalala wapi? Na mpaka sasa hawana makao. Wanakuja tu majirani ndio wanakuja kuwasaidia, kama chakula wanawapa, ndio hivyo hivyo, hawana sehemu ya kukaa. Na imeonekana hata jiji wenyewe wamepewa chochote cha kuja kuwavunjia hawa.
Mimi niliwa insist sana kwamba jambo lililoko mahakamani ukulipatia ufumbuzi ukiwa nje ya maamuzi ya mahakama utakuwa unakiuka utaratibu ule wa kisheria ambao unatoa ofa kwa pande zote mbili kutumia vyombo vya sheria kutendewa haki.
Ndio. Sahihi.
Nilikuja nikalisikiliza, lakini niliwaambia hivyo kwa sababu wakati mpaka na kutoka walikuwa wameshakata rufaa, nikaambia wafuatilie rufaa yao kujua ultimatum yake imefikia wapi.
Okay.
Kwa hiyo jana ile jioni nikawa nimepigiwa simu ya utekelezaji wa nani kwamba maanake hata aliposema Nizungumze na dalali. Dalali amelipwa ile jambo asingeweza kustopu kutekeleza.
Sahihi.
Na mwisho kabisa niliwaambia waende aidha kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya, maana sasa ndio maeneo ambayo wanaweza kakimbilia kwa haraka.
Sahihi.
Wao kutokana na usikilizwaji wa kesi za pande zote mbili wanaweza wakafika mahali wakawa na uamuzi unaofanana na uhalisia wa jambo lenyewe.